Ni siku nyingine tena na hii ni Kayuni TV. Tuko na mdau wa maendeleo Ndele Mwaselela, lakini pia ni mneki kupitia mkoa wa Mbeya. Anayo mengi ambayo tunatamani kuyafahamu na yuko na vitu vingi zaidi vya kuweza kutujuza kutoka hapa hapa. Tuko naye hapa leo. Safari hii ni kutokea Songwe lakini mpaka Mbeya kwa ajili ya kuweza kuzungumza naye. Yako mengi ambayo tunatamani kuyafahamu kupitia yeye mwenyewe. Kwanza kabisa karibu sana.
Asante.
Na pengine tunayoweza kuyafahamu kupitia wewe, mtazamaji anatamani kumfahamu Ndele Mwaselela ni nani?
Mlitambulisha, naitwa Ndele Mwaselela, ni mjumbe wa Halmashauri Kuu Taifa kupitia mkoa wa Mbeya. Ndele Mwaselela ni mtoto mzaliwa wa Mbeya. Natokea kata ya Iyela jijini Mbeya. Kwa hiyo ni mtoto aliyezaliwa Mbeya miaka mingi, maana sio michache, mingi iliyopita. Mimi ni mtoto wa familia ya baba na mama ambao walitangulia mbele za haki. Kwa hiyo ni mtoto ambaye mpaka miaka 10 na sina baba wala mama. Kwa naendelea kuwaombea wapumzike kwa amani walipo. Lakini ni mtoto wa tatu kwenye familia ya mzee Jairus Mwaselela, ambaye alizaa watoto zaidi ya 8 kwenye familia na mamangu Grace Mwaselela. Mimi shule ya msingi nimesoma Iyela. Baada ya shule ya msingi nimekwenda level, nimekwenda high level, baada ya level nimeenda chuo. Kwa hiyo nimepita ngazi zote za elimu. Kwa hiyo kwa maana nyingine kwamba ni kijana ambaye nimetoka kwenye mikono ya baba na mama, wamenipeleka katika mlolongo ule wa malezi ya taaluma, kumcha Mungu. Kumcha Mungu nimeanzia Sunday school. Nimeanzia Sunday school maana nimehudumu kuimba kwaya za Sunday school za chini, maana mamangu alitaka nimjue Mungu. Aha. Kwa hiyo hilo ni swala la mambo yangu kinitaka kujua Ndele ni nani. Ndele ni mtu ambaye mama yake alikuwa anamuona kwamba anaweza kaenda shule, lakini vile vile anaweza kaenda kanisani au akaenda kwenye kumcha Mungu. Hayo ndio mambo ambayo mamangu alikuwa ameniachia. Alinijenga kuanzia utoto kwamba nilipofika umri wa kusali, umri wa kuenda kwenye ibada, alisisitiza niende kujumuika na mafunzo ya kumcha Mwenyezi Mungu.
Sawa. Pengine kutokana na nafasi ulionayo kwa sasa hivi kwenye jamii, wazazi ama walezi, ni kipi ambacho wanaweza kukiwekeza kwa watoto wao?
Mimi ambacho nilijifunza kwa mamangu na babangu, labda ndicho ambacho naona labda ndio changamoto kwa sasa. Mamangu alikuwa anapenda sana kusali. Yaani pamoja na changamoto zote alizokuwa anazipata, lakini Jumapili ikifika alikuwa anasisitiza sana watu kwenda kanisani. Manake alianza kuonesha yeye mwenyewe njia.
Njia.
Haiwezekani baba na mama wakaenda kanisani au msikitini alafu mtoto asiende.
Mtoto akabaki nyumbani.
Haiwezekani. Kwa kumcha Mungu ndio chanzo cha maarifa. Yaani maarifa aliyatengeneza kabla sijaanza shule.
Alitengeneza mzazi, ndio.
Alinitengenezea kwanza kwa maarifa, akanipa hofu ya Mungu. Kuanzia na kuwa nilikuwa namuona mamangu kumbe kanisani au kwenye nyumba za ibada ni kitu cha muhimu. Kwa hiyo hilo la kwanza kabisa kwamba kitu ambacho sasa tunaweza tukakifanya hata kwa nyinyi wazazi wa sasa ni wewe unavyotaka kufanya jambo, unavyotaka kupanda jambo kwa mtoto, fanya wewe kwanza. Yaani tabia inatengenezwa na kiongozi.
Tengenezwa kwanza.
Labda niseme kiongozi wa familia ni baba na mama au mlezi, kama ni mjomba, kama ni shangazi, kama ni dada. Yani huwezi ukakwepa malezi ya unayoyaona. Yani malezi makubwa ya mtoto yanatokana na wewe unavyoonekana.
Na unavyoonekana.
Ehe.
Kwa hiyo mzazi, kwa namna ambavyo unaishi ndivyo hata mtoto anaiga kutoka kwa mzazi.
Ndio. Ukiona mtoto ameanza kuwa na tabia sio njema, maana yake ni indicator kwenye familia yako kwamba hamtimizi wajibu wenu. Na kuna sehemu tu mliamua kunyamaza kimya kwa sababu tabia inakuwa sugu. Na tabia haianzi leo. Tabia ni hatua.
Hatua.
Ehe, tabia ni hatua. Kwa hiyo kuna hatua ambazo wazazi wengi wanazidharau na wanaziacha, na hizo tabia zinakuja kuathiri mfumo mzima wa maisha ya watoto wao.
Yako mengi tunaendelea kujifunza kupitia Ndele Mwaselela ambaye ni mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa kupitia mkoa wa Mbeya. Tumeweza kusikiliza pia historia yake hapa kwa ufupi, ambayo akizungumzia familia yake, lakini pia namna ambavyo mzazi Ameweza kuweza kuilea familia, na yeye pia leo tunaona mafanikio haya yametokana na njia ambayo wazazi wake waliijenga kipindi akiwa mtoto mdogo na hata kufikia ndoto zake hii leo. Pengine ulishawahi kuwa na ndoto ya kuwa mwanasiasa ama safari yako kuanzia ukiwa umeshamaliza shule kwenye siasa ilikuwaje? Ulishawahi kuwa na ndoto ya kuwa mwanasiasa mkubwa kwa siku za baadaye?
Hapana. Mimi ndoto yangu kubwa kwenye maisha yangu ni kufanya kazi za jamii. Hiyo ninayo siku nyingi, kufanya kazi za jamii. Sasa inawezekana siasa imenikuta kwenye kufanya kazi za jamii, ila ndoto yangu ukiondoa siasa ni kuhudumia jamii.
Kuhudumia jamii.
Na chanzo cha kuhudumia jamii ni historia ya maisha yangu, kwamba baada ya kuona kwamba hivi hata mimi leo naweza nikamiliki shule tena zaidi ya moja, hivi hata mimi leo naweza nikasomesha watoto. Kwa naamini kwenye kumwamini Mungu, kwenye kumwabudu Mungu kuna baraka. Sasa ndazipateje? Mimi naamini furaha yangu ni kuona watu wanafanya vizuri.
Wanafanya sawa sawa.
Kwa hiyo mimi nafikiri kikubwa ambacho mimi nakijua kwamba ukiniuliza ndoto, hata swala la kumiliki mali sio ndoto yangu. Swala la kumiliki mali hali sio ndoto. Swala la ndoto linalokuja hapa ni swala la jitihada.
Sawa sawa.
Yaani ndamiliki nini ni issue nyingine, lakini jitihada ya kwamba sikubali kuishi kizembezembe ni ndoto.
Ni issue nyingine.
Yaani kwamba kuwa na jitihada, wazungu wanasema hard working. Hard working kwa chochote. Yaani hainilazimu mimi kwamba ni stiki tu kwamba mimi ndadina shule tu, no. Kama shule ikaonekana ina changamoto, mimi nitatafuta kitu kingine cha kufanya. Yaani mimi swala langu hapa ni kuhakikisha napata fursa ya kupata mzunguko mzuri wa uchumi ili niweze kusaidia watu katika maisha yangu Mungu atakaokuwa amenijalia.
Kwa hiyo hapa ndo ikazaliwa Ndele Mwaselela, mdau wa maendeleo.
Ndio. Ndele Mwaselela mdau wa maendeleo, manake huwezi kuamini kwamba nilianza kujitolea wakati hata fedha nyingi sina. Nawaambiaga watu nianza kujitolea mimi na gari moja tu la Escudo. Moja tu na shule moja tu na mapato sio makubwa.
Sio makubwa.
Lakini leo unavyoongea miaka 8 ya kusaidia jamii, 10 na kwenda. Shule ziko 3, magari 7.
Hongera kwa hilo
Kwa hiyo unaweza kuona plus na cheo cha Mungu hiki ambacho amenipa. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni kama ni muujiza unaotembea.
kabisa.
Yaani mimi huwa nasemaga mimi ni muujiza unaotembea. Ni wale ambao wanasali wenye imani kama mimi, nasema kama kuna watu wanakutana na Mungu basi inawezekana mimi nakutana naye Mungu mara kwa mara kwa katika matendo.
Kuna siri gani hapa kwenye kujitolea, kutoa? Kuna siri gani hapa? Kuna kitu umezungumzia habari ya kwenda kanisani.
Siri ni kubwa sana. Mimi nahisi sadaka kubwa ambayo watu mpaka leo hawajaigundua ni ya kutoa. Na kutoa kwa maana kutoa kwa watu wahusika. Ni hivi. Umeenda shuleni, umekuta vyoo havijakaa sawa. Umekarabati vile vyoo. Umewachukua wale watoto, umeanza kuwasomesha. Wamemaliza vile vyuo, wamepata kazi. Chukua watoto wao, chukua wao wenyewe, chukua wale wazazi waliopo pale shuleni, sala wanaoipiga asubuhi mpaka jioni.
Ni ya uhakika kabisa.
Ni hakika. Nafikiri umeelewa. Kwa mimi ni washawishi watu kwamba nafikiri kuna swala la kuomba wewe, lakini kuna swala la kuombewa.
La kuombewa.
Nafikiri kuombewa kuna nguvu sana kwenye imani. Ndio maana nafikiri watu wanasemaga naomba mniombee, naomba mniombee, naomba mniombee, naomba mniombee.
Kumbe hiyo ina nguvu.
Yes, ina nguvu sana. Na hisi ndio mvutano pekee ambao Mungu anaweza kausikia kwa haraka.
Sawa sawa.
Mimi ndio ninavyohisi na mimi imenitokea. Kwa sababu unaweza ukafanya jambo lakini unakuta baada ya miezi 6 impact yake hata wale wenzako wanashangaa.
Wanashangaa.
Yani unaweza ukawa umeenda kufanya aina fulani. Nakupa tu mfano. Kuna mwaka mimi nilitoa mfululizo, ikaja na Mungu akaja. Siku moja nimekaa tu sehemu, wala sikuwa sitegemea kwamba shule yangu inaweza ikatoa mtoto wa kwanza Tanzania nzima. Nikashangaa tu waandishi wa habari wananiambia shule yako imetoa mtoto wa kwanza Tanzania nzima. Nikasema wow, mimi Kwa Mungu huwa anapitia matendo.
Yes.
Kupitia ile, kumbe Mungu akawa ananiambia wewe ni bora. Nikaanza kukomaa.
Nikatoa miaka 5 mfululizo natoa bora, mpaka leo hii natoa bora. Lakini kumbe Mungu alikuwa hataki kwamba nikate tamaa kwenye kazi inayoifanya.
Ukate tamaa.
Ndio ikaja lugha sasa ile kusema wao, ndio ile lugha sema nitabariki kazi za mikono yako.
Unaifanya kabisa.
Yes. Kwa mimi imenitokea kabisa, pure kabisa.
Na hakika unabarikiwa. Sasa huyu Ndele ambaye Mbeya wanamfahamu kama mdau wa maendeleo, lakini leo hii tunamzungumzia Ndele ambaye umezungumzia mafanikio ambayo umeyapata kupitia ile hatua ya utoaji. Hii ni kama ibada pia unaifanya.
Ndio ibada yenyewe.
Matarajio sasa ya wanambeya ni yapi baada ya Ndele huyu kumuona amepanda viwango na hatimaye Mungu leo kampa kibali cha kuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa?
Mimi kwanza wana Mbeya wameniombea sana. Hata uongozi kupata kirahisi. Nimepita kwenye misukosuko mingi sana. Pita kwenye changamoto kubwa sana. Lakini nilichokifurahia kimoja, wana Mbeya walikuwa kitu kimoja.
Mshikamano.
Yani ni mmoja ya waneki ambao wamepita kwenye changamoto kubwa Tanzania. Mimi hapa mmoja wa wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM ambao nafikiri hata watazamaji wanasikia, nafikiri hata chama changu kinajua waliopita kwenye misukosuko mikali.
Kwenye misukosuko. Yes.
Yes. Sasa tegemeo na Mbeya ni yale yale mategemeo ambayo waliniombea mwanzo.
Waliomba.
Mimi nitatumika bila limit.
Ndio.
Na mimi sera yangu kubwa ni kiongozi wa Chama cha Mapinduzi Taifa, manake kwa kupitia mkoa wa Mbeya, lakini vile vile ndio sisi ambao tunaisimamia serikali. Kwa ni kuhakikisha huduma za watu zinakwenda vizuri. Tunashauriana na serikali kwa lugha nzuri, tunakaa pamoja kwa sababu serikali ni yetu wenyewe. Kwa kuna mambo ambayo tutayasema kwenye vikao humo ndani kwa ajili ya kushauri serikali, hatuwezi kuyasema hadharani kwa sababu mimi siwezi kumsema mtoto wangu hadharani. Yani siwezi. Kwa hiyo ndio taratibu ambao tunafanya. Kwa hiyo ukimshauri ule ndani, akitoka nje akifanya vizuri mpongeze.
Yeah, kabisa.
Akifanya akiwa na changamoto msubirie ndani, mwambie kwamba hapo ulienda vizuri, lakini hapa ili ufanye vizuri ufanye 1 2 3 4 5, kwa sababu anayoyafanya yote faida inakuja kwetu Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Kwa hiyo wategemee serikali, tegemee utumishi kutoka kwangu wa mfano wa weledi, lakini vile vile chama kitegemee kwamba kimepata kiongozi ambaye sio mabawa, kimepata kiongozi ambaye ataongea na kila mtu kule chini, atasikiza kila mtu kule chini, na nitakuwa mtumishi. Nitakuwa mtumishi kwa maana nafasi nilivyoipata nimepata kiutumishi zaidi. Nimepata kiutumishi zaidi. Kwa hiyo ninamuomba Mungu anishushe chini zaidi, asinipandishe juu wakati natumikia.
Hakika. Maana Biblia pia inasema ajishushaye anakwezwa.
Kwa hiyo namuomba Mungu sana wakati natumikia mtu yote aweze kuniona na mtu yote aweze kunifikia ili niweze kujifunza vitu vingi kwa watu wote. Napenda sana kujifunza kwa watu wa chini kwa sababu ndio walionifikisha huku juu. Kumbuka nilikuwa niwatumikia watu wa chini, wale ndio waliosema huyu ndiye, huyu ndiye, huyu ndiye.
Ndio. Sasa turejee hapa kwenye serikali yetu ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Iko katika michakato ya kuboresha mambo mbalimbali. Sasa ninyi kama chama huenda ni yapi ambayo mnaweza mkajivunia haswa katika hayo ambayo serikali ya awamu ya sita imeendelea kuyatekeleza?
Mengi sana. Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, lakini rais wetu wa awamu ya sita, ameyafanya mambo mengi sana. Ukienda kwenye sekta ya elimu, ameweza kuboresha miundombinu ya elimu kwa kujenga madarasa, kwa kuweka fursa ya kupata ubora kwenye madarasa, kuhakikisha kila mwanafunzi anapata elimu kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha sita bure. Kwa kufanya hivyo amewezesha ukuaji wa uchumi wa mtu wa chini kule chini, kwa sababu fedha aliyokuwa anaiandaa kupeleka sehemu fulani, sasa Rais Samia ameweza kumpa, ile ni kama ruzuku. Ameweza badala ya kutoa ada 500,000 laki ngapi, Rais Samia ameichukua, ameisave, ni kama amewachangia wachanga.
Nimewachangia, yeah.
Kwa hiyo Watanzania wana rais ambaye kodi zao hawajilaumu kwa nini wanalipa. Wana rais huyo. Ukiangalia wanafunzi wa vyuo vikuu, ameongeza wigo wa wale wanafunzi wa vyuo vikuu. Sasa udahili umekuwa mkubwa, lakini juzi umeona ameongeza swala tuita boom. Boom ni hela ya kula kila siku.
Ile hela ile watoto wanaokula sasa hawasumbui wazazi. Watu hawaelewi impact ya hii. Watu lazima waelewe faida ya hii. Faida ya hii ni moja. Pale ambapo anapowasaidia watoto wetu vyuo vikuu, anatupunguzia sisi wazazi mzigo.
Wazazi.
Anapotupunguzia sisi wazazi mzigo, ile hela ambayo tutakiwa tuipeleke kule, tunaanza kuboresha maisha yetu. Sasa kama tulikuwa tunatakiwa tule nyama mara tatu, tunaongeza tunakula mara nne.
Aha.
Kama tutakiwa tule matunda mara moja, tunakula matunda mara tano.
Eh? Sawa sawa.
Hii yenyewe ndio tunaita kujali wananchi wa chini. Kujali wananchi wa chini manake anawaondolea vikwazo vya kufikiria namna kuna nini. Kwa hiyo swala la elimu limeenda kwa mtindo huo. Swala la afya, amejenga vituo vya afya, hospitali, zahanati. Kwenye vituo vya afya na hospitali na zahanati ameongeza uwezo mkubwa wa watu kuishi kwa muda mrefu. Uwezo mkubwa wa watu kuishi muda mrefu, pamoja na maombi ya Mwenyezi Mungu kwamba baraka na kuishi na nini ni Mwenyezi Mungu, lakini afya ndio mtaji mkubwa wa kuzalisha nguvu kazi katika taifa. Nguvu kazi katika taifa, ukisipowekeza kwenye afya, maana yake hutapata nguvu kazi kwenye taifa.
Hakika.
Kwa hiyo unavyowekeza nguvu kazi kwenye taifa, unapata nguvu kazi, maana yake umepata uzalishaji kwenye taifa unaongezeka. Ukipata uzalishaji umeongezeka, uchumi unaongezeka.
Unaongezeka.
Uchumi ukiongezeka, ndio utajiri unaongezeka. Kwa hiyo utawatajirisha watu wako kwa njia ya kuwekeza kwenye elimu, kuwekeza kwenye afya na kuwekeza kwenye miundombinu ya barabara. Kwa mfano, unaona barabara alivyojenga reli, umeona reli SGR inavyokwenda.
Inapendelea.
Faida kubwa ya miundombinu, kwa mfano tuende kwenye barabara. Unavyokuwa kwenye barabara nzuri, unapunguza gharama ya usafiri, unaongeza uwezo wa kusafirisha mizigo ambayo inaenda kuongeza mzunguko wa fedha kwenye mitaa yetu, kwenye vijiji vyetu, kwenye miji yetu na kwenye majiji yetu. Sasa watu wakiwa na miundombinu mizuri, maanake watu wakitaka kupata usafiri, kukimbiza bidhaa yake, anachukua bodaboda, anakimbia eneo moja kwenda eneo nyingine kwa shilingi 2000 baada ya 7,000. Anachukua bajaji, anapakia mizigo yake kwa shilingi 3,000 baada ya shilingi 15,000. Kwa amepunguza ukali na anaongeza uwezo wa mtu mwenye mtaji au tumie hela kidogo kwenye matumizi na asave hela nyingi. Na sisi watu wa biashara, unavyotumia hela kidogo unapata faida kubwa, manake unapata fursa kuwekeza kwenye miradi mingine.
Faida kubwa.
Zile hela za chini zile ndio tunasema mzunguko wa fedha kule chini umeongezeka.
Aha. Ah.
Akipata bajaji anaenda kula kwa mama ntilie, akila mama ntilie anaenda kulipa, anaenda kumnunulia mtoto daftari, anamnunulia mtoto sare, analipa umeme, analipa bili ya maji, anapata furaha.
Mhm.
Akipata furaha, maisha yake ya afya yanaongezeka.
Yanaongezeka ya.
Kwa hiyo tunavyozungumzia haya miundombinu hii, tuwe tunazungumza katika hali ya upana ya kwamba yana faida kubwa kwenye watu. Kwa hiyo ukiangalia vivyo hivyo kwenye swala la SGR, unaangalia kwamba SGR mpaka tuna ikikamilika hiyo reli, mizigo mingi itapita pale, tutapata kodi. Tukishapata kodi, ile fedha ya kodi itatuongezea hela kwenye fedha ya serikali. Fedha ya serikali ikiongezeka, ile kodi yetu ndio inaweza kuchonga barabara za mitaa zile. Kichonga barabara za mitaa inarahisisha watu. Mtu akipata tatizo, anataka kufanya biashara, anatumia miundombinu. Miundombinu ndio baba wa uchumi duniani. Ukitaka kufanya vizuri kwenye uchumi, lazima udili sana na miundombinu. Kwa hiyo vipaumbele hivi alivyoviweka: elimu, afya, miundombinu, sio nishati, sio nini. Unaangalia juzi ametuambia kwanza, kabla juzi anavyoingia tu tarehe 19, siku mbili siku tatu hivi, akawaambia watu wa kodi kwamba kodi inakusanywa kwa ustaarabu. Kipindi cha nyuma kizuka mtu anakusanya kodi kibabe,
Na watu wanafungiwa maduka.
walikuwa wanafungua akaunti, tulipiga kelele, mama ameingia akafungua. Unamfungulia mtu akaunti, maana yake ana uwezo sasa, anakuwa na comfort ya kufanya biashara.
Biashara.
Mfanya biashara anataka mazingira. Sasa tunasema utashi wa kisiasa wa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa Kiingereza wanasema political will, inaweza kusababisha biashara ifanyike vizuri au isifanyike vizuri. Sasa saizi utashi wake wa kisiasa umesababisha biashara itanuke na ufanyike vizuri. Leo hii wawekezaji wameongezeka, leo biashara zimefunguka kwa wingi, leo hii ukiangalia kwenye mambo ya utalii yameongezeka.
Maliasili za nchi. Kwa sababu amepromote zile maliasili. Kwa hiyo wakiongezeka watalii, kama wamefika Mbeya, hoteli zitajaa. Zikijaa, mtu wa hoteli anawalipa mshahara watu, wakilipa mshahara wanarudisha, wanaenda kununua chakula, wakinunua chakula mtu wa Mama John anapata hela, muuza maandazi, muuza mahindi, muuza parachichi, muuza mboga, muuza nini. Zikija hizo ndio zinakuja kusaidia kina Ndele wale wa zamani, wale watoto wa mantilie. Tutasema mantilie, huwezi kusema mantilie bila kuwa na mzunguko mpana wa fedha. Kwa hiyo unaweza ukaona kazi alizofanya Mama Samia siwezi kuzimaliza. It's a big. Na ndio unaona kwenye swala la demokrasia amesema watu waongee, mshindane kwa hoja, mkishinda kwa hoja ameshinda ni Ndele na apate.
Hapo hapo tusalie kwenye demokrasia.
Ndio
Rais ameruhusu na kuendelea kwa mikutano pia ya hadhara.
mikutano hadhara. Ndio
Maoni yako ni yapi sasa tukielekea hapo?
mikutano ya hadhara ndio afya ya siasa. Uwezo mimi hapa nimekwambia nimepitia misukosuko ili niweze. Tulikuwa tuna minyano. Halmashauri kuu nafasi zilikuwa moja, wagombea kwa watano. Mle ndani ulikuwa unapigania sera, nani anayekubalika?
Naye anayekubalika.
Yes. Kwa hiyo kama unataka kuwa mwanasiasa duniani, huwezi kuogopa mikutano ya hadhara.
Ya hadhara, yes.
Haiwezekani, kwa sababu mikutano ya hadhara ni tochi. Anakuja opponent wako anasema hivi, Nyangeta, hujafanya 1 2 3 4 5 mlioahidi kwenye ilani ya chama chenu. Sisi tunasema tumefanya kama hivi ninavyosema mimi. Tumefanya kwenye elimu hivi, tumefanya kwenye afya hivi, tumefanya kwenye nini hivi. Hatusemei chumbani, tunasemea hadharani. Ametoa, amekosoa, wewe unatakiwa ukaseme kwamba amekosoa lakini tumeshafanya, labda hajapata habari.
Sasa unamhabarisha.
Kwa unamhabarisha sasa. Kwa hiyo swala la kufanya siasa ni swala la debate, na debate haifanyiki kimya kimya. Debate ni ushawishi wa kwake. Mwisho wa siku wananchi watakaa watapima kwamba sera ya Nyangeta iko vizuri, sera ya fulani iko vizuri. Kwa hiyo watachagua kiongozi. Hii ni taifa la wote. Hii ni taifa la wote. Na ndio maana Chama cha Mapinduzi na serikali yake ikaruhusu vyama vingi vya siasa. Kwa sababu Chama cha Mapinduzi ndio kiruhusu vyama vingi vya siasa. Aenda nje ya mstari, yuko kwenye utaratibu ule ule wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kitu ambacho labda anawaongezea confidence wanasiasa kwamba anataka kuona Mtanzania yoyote kupitia eneo lolote anaijenga Tanzania yake bila ugomvi wote.
Zungumzia ya serikali ya awamu ya sita. Inawezekana wako watu ambao wanabeza mafanikio hayo. Pengine hao watu unawashauri kitu gani?
Ndio kazi moja wapo ndio kueleza mafanikio yetu. Yani hawatakosekana hao watu. Yani hawatakosekana. Walikuwepo kipindi cha Mwalimu Nyerere, wakaja kipindi cha Mwalimu cha Ali Hassan Mwinyi, wakaja kipindi cha marehemu nani hayati Mkapa, wakaja kipindi cha mzee wangu Jakaya Kikwete, wakaja kipindi cha hayati John Magufuli, watakuwepo kipindi cha Mama Samia hiki chote, kwa sababu lazima ndio maana kuna opposition party. Opposition parties kazi yao sio kutusifia sisi, kazi yao ni kutukosoa sisi. Na sisi kazi yetu sio kazi yetu sisi kuchukia. Kazi yetu sisi kama ruling party, chama tawala, ni kutekeleza na kusikiliza yale ambayo wenzetu wamefanya. Wametuambia hapa, mliahidi maji hamjaleta, na wamesema, sio kwamba wamesema kwa bahati mbaya, wamesema sisi kazi yetu sasa ni kwenda kusema hivi hela mkuletewa maji kweli? Tunasema ndio. Kwa ni tochi. Hakuna sehemu ambako mnaweza mfanye siasa peke yenu, hiyo haipo. Na kwa dunia sasa mtakuwa mnajidanganya. Kwa hiyo mwendo unaokwenda nao Mama Samia, daktari wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninaamini ndio mwendo wa siasa za kisasa. Siasa za kisasa, wala usiseme huko nyuma, dunia inabadilika. Yani kuna watu wasema huko nyuma, dunia, yani Ndele wa leo sio Ndele wa juzi.
Sio wa jana, ehe.
Mimi naweza kaja nikaangalia pale, mimi nimeingia kuendesha shule, sifanani na wazee wa zamani, mimi naendesha shule ya kisasa. Kwa sababu huwezi kusema unajua, hapana, yani mimi lazima ni yaenzi ya zamani na vile vile niyalete mambo mapya yanayoendana na dunia sasa. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida tu. Kwa hiyo nafikiri kikubwa, huwezi kuwakwepa wakosoaji. Kikubwa tuna majawabu ya yale ambayo wanatukosoa. Majawabu tunayo na tunawajibu, na wanaona na wao wanaridhika, tunawajibu. Na nataka niwahakikishie viongozi wa Chama cha Mapinduzi, muhimu Ni kusoma, kusikiliza na kikubwa ni kufanya kazi ya wananchi. Basi hakunaga mwarobaini wa kushinda zaidi ya kufanya kazi kwa wananchi, haipo. Kwa hiyo sisi tumejipanga kufanya kazi kwa wananchi kama rais wetu anaofanya kazi, wala hatumhofei mtu yeyote sisi. Sisi tunaenda kufanya kazi na tunaendelea kufanya kazi, na tunaona tuko busy kuhakikisha kwamba serikali inatimiza wajibu wake vizuri, na ndio maana tuna uhakika kwamba 2025 mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan atashinda kwa kiwango kikubwa, na 2030 sasa, kwa sababu mama ndio anaenda sasa kipindi kingine. Kwa hiyo 2025 rais mgombea wetu sisi Chama cha Mapinduzi mmoja ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa utamaduni wetu sisi, yani mwenyekiti ambaye ndio rais wa sasa anaingia awamu ya pili. Hii ndio awamu yake ya kwanza.
Okay. Sawa, tuhitimishie kwenye ziara ambazo umezifanya kwenye wilaya za mkoa wa Mbeya, na yako ambayo umeyabaini huenda yakawa ni mazuri ama yako mengine ni mabaya. Yapi sasa ambayo unadhani kwamba katika ziara nzima uliyoifanya kwa mkoa wa Mbeya inaweza akawa sehemu ya kukiimarisha chama, lakini pia yakawa ni sehemu ya kuimarisha mkoa wa Mbeya, kwa sababu hatutarajii kuyaona mabaya tena yakaibuka kwa ajili ya kuharibu chama ama kuharibu mkoa?
Kwanza nishukuru kwa wajumbe wote na viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Mbeya kwa namna ambavyo walinipokea, na viongozi wa kamati za siasa za mkoa, za wilaya, maanake wakuu wa wilaya, wenye viti wa wilaya, niwashukuru kwa namna ambavyo walinipokea kama kiongozi wao kwamba nakwenda kufanyia ziara huko, na lakini shukuru kwa wananchi waliojitokeza, walinipa zawadi. Mimi nilichokiona kikubwa, kazi za Rais Samia huko ni nzuri sana. Amefanya kazi kwa kiwango kikubwa sana. Watanzania hawana haja kumnyima kura. Watanzania wana haja ya kumzawadia kura 100% kwa 100%. Hiyo nitasema popote, muda wowote, saa yote. Kuna mahala nilikuta usafiri kabla hajaja Mama Samia ulikuwa shilingi 27,000. Nimeuliza sasa usafiri ni shilingi 17,000. Unajua kwa nini? Barabara imechongwa,
Barabara iko tayari.
iko tayari. Kuna mahala ulikuwa huwezi kutafuta hata supu, lakini Mama Samia amepeleka lami, watu wameanza kuuza supu pembeni. Kwa nini? Miundombinu imeboreshwa. Kwa Mama Samia watu wa chini wanampenda sana, na watu wa kati wanampenda sana, na hawa watu wa juu wanampenda sana. Kwa hiyo Mama Samia anapendwa na Tanzania, na nilichobaini Mama Samia anapendwa na vyama vyote. Hicho tu, labda hilo mkafanye tafiti. Mimi nimechungulia, nimefanya hata ile tembea usiku kimya kimya kuuliza hata baadhi ya vyama, mnamuoneje rais wetu? Wanasema tutampa kura za kutosha. Hii peke yake imenipa credit mimi ya kwamba salamu kubwa za Watanzania kwa Mama Samia ni kwamba Mama Samia amefanya kazi katika kiwango cha hali ya juu kwa miaka hii miwili. Watanzania wana imani kubwa na kuanza mwaka wa tatu huu atafanya vizuri zaidi. Changamoto ambazo nafikiri tumeziona huko nyingi ni za kutatulika, watu hawajafanya tafiti. Kwa tulichofanya, tumetuma timu za tafiti. Yani kama wanasema kuna changamoto sehemu fulani, tunasema hivi, hiyo changamoto ni ya nini? Ni ya kitu fulani, chanzo ni nini? Mnafikiri tufanye nini? Kwa tumeziagiza mamlaka husika. Kama ni kata, tumeagiza mamlaka za kata na tunazifanyia kazi. Kama ni wilaya, tumeagiza mamlaka za wilaya zifanyie kazi. Lakini sisi tunaongea nao kwa sababu sisi ndio tunaowasimamia. Kwa mimi nafikiri changamoto zilizopo ni zile ambazo mara zote zinaibuka kwa sababu ya uwepo wa watu wanaoongezeka. Vile vile unaweza kuwa umejenga jengo fulani, sasa limekaa kwa muda mrefu, linahitaji ufanyie innovation. Sasa zile tunasema ni changamoto za ni common challenge ambazo hata mtu yeyote yule lazima zitampata. Sasa hizo mimi kama MNEC nimezichukua, nimeziandikia, nitazipeleka kwenye chama. Chama changu kitakaa, kitatazama, na kuna mengine nimeshayaagiza kwa level huko, lakini mengi tunapeleka kwenye chama, kwenye kamati ya siasa. Kamati ya siasa inapeleka kwenye level ya halmashauri kuu ya mkoa. Halmashauri kuu ya mkoa inafanya kazi kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi mkoa. Kwa hiyo unaweza kuona tunafuata utaratibu fulani hivi, kwa sababu mle ndani kwenye kamati ya siasa yupo mkuu wa mkoa, kamati ya siasa za wilaya yupo mkuu wa wilaya. Kwa kama linamhusu wilaya, tunaye governor wa wilaya pale.
Kama linahusu nani mkoa, tuna gavana wa mkoa yuko pale. Kama linahusu utendaji lolote lililo la ulinzi na usalama, lilo la nini, tunao watu wetu kule chini. Wote hao wameajiriwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nataka niwaashue wananchi kwamba changamoto zote ambazo wanahisi zipo, serikali ya Chama cha Mapinduzi itawafikia na itazitatua kwa wakati.
Kwa kweli tunakushukuru sana mjumbe wa Halmashauri Kuu Taifa kupitia mkoa wa Mbeya. Tumepata wasaa mzuri wa kuyasikiliza yale ambayo tulitamani kuyafahamu, lakini pia mtazamaji wa Kayuni Online TV alitamani kuyafahamu. Tumeweza kujua mambo mengi, lakini pia ambalo liendelee kudumu ni namna ya kuweza kuwalea watoto. Tunao watoto majumbani, tunazo familia, lakini malezi bora yanajengwa kuanza na wazazi kama mlivyozungumza. Lakini pia tumeona katika habari ya Chama cha Mapinduzi nini ambacho wanataraji kukifanya. Yako mengi pia ambayo ameyazungumza. Niwashukuru sana ambao tumeandaa kipindi hiki kupitia Kayuni Online TV. Mimi ni Nyangeta Sifuru. Usikose kuendelea kuungana nasi katika vipindi vingine ambapo tunakusogezea kupitia Kayuni Online TV.